Yes, nikianza haraka haraka bila kuchelewa, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele. Habari kubwa ni kuhusiana na bao lililofungwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huo ulichezwa Septemba 16 majira saa 11 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, mwenyeji akiwa ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Bao lililofungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 54 mara baada ya kumalizia mpira ambao ulikuwa reflected na golikipa Musa Kamara na Pacome kuweza kumalizia. Katika ukurasa huu ameweza kuonesha ambapo anasema bao hili ndivyo lilivyofungwa na Pacome Zouzoua alivyoiua Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii uliochezwa juzi. Ulikuwa ni umbali wa mita 4 tu. Spidi ya mpira ilikuwa ni 98.1 kilomita per hour. Bao pekee ambalo liliweza kutenganisha ubao wa matokeo yani scoreboard mpaka mwisho wa dakika 90, huku kichwa cha habari kikisema waamuzi lile bao lile ni miongoni mwa magoli ambayo kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti, wengine wakisema ni offside, wengine wakisema sio offside, wengine wakisema offside kwa sababu Pacome alijihusisha na mchezo, wengine wakisema sio offside, labda useme alicheza faulo, na hapo ni mpaka utumie VAR kwa sababu kwa jicho la kiuamuzi, jicho la kibinadamu ilikuwa ni ngumu kwa refari ama kibendera kuweza kuona tukio hilo kwa urahisi zaidi. Umeona bwana, mambo yakiwa ni mengi kwelikweli, lakini kumbuka hii inakuwa ni dabi ya Kariakoo ya sita mfululizo, Simba Sports Club akipokea kichapo kutoka kwa Young Africans, na inakuwa ni Ngao ya Jamii ya pili mfululizo Simba akipoteza mbele ya Young Africans, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia inakuwa ni mechi ya nne kwa Fadlu Davids kukutana na Simba Sports Club bila kuwafunga bao hata moja. Bao hata moja. Nisisitize kwa kusema hivyo, dalili ambazo sio nzuri, kwa maana kwamba Fadlu Davids anahitaji kuboresha safu ya ushambuliaji kuhakikisha kwamba anaongeza umakini na utulivu wa hali ya juu ili wanapoenda kufanya maamuzi katika nafasi chache anazozipata ziweze kuwanufaisha. Lakini pia Diarra kama movie, Andabwile ataja siri kumzima Mpanzu. Kiungo Azizi Andabwile miongoni mwa wachezaji ambao waliwaka sana hapo juzi. Sasa ameweza kutoa siri aliwezaje kumzima Mpanzu mpaka haonekani na Mpanzu kuweza kufanyiwa sabu dakika ya 74. Ni kipi? Nenda kasome katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia michuano ya UEFA inaendelea leo Alhamis, ambapo Manchester City yuko nyumbani akimkaribisha Napoli majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Etihad namna hiyo. Lakini pia FIFA yaweka mzigo Simba Sports Club. Ni mzigo gani ambao wamewawekea Simba Sports Club? Nenda kasome katika gazeti hili la Mwana Sport. Nikimaliza na gazeti la Uelekeo Sport, habari kubwa nasema Simba yawatuliza mashabiki wao, kikosi cha timkia Botswana namna hiyo. Wanasema pamoja na kupoteza mechi hiyo, Ahmed Ally amewataka wana Simba kujivunia timu yao na benchi la ufundi, huku akidai anaiona Simba hatari sana siku za usoni yenye uwezo wa kufanya vyema kwa sababu wana kikosi kilichokamilika. Huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akiweza kuwatuliza mashabiki wa kikosi hicho mara baada ya kupoteza mchezo wao wa Ngao ya Jamii hapo juzi. Lakini pia Jote anasema sitaki utani kazini. Huyo ni Jote ambaye waagizaji anaofanya nao kazi, anasema Jote akiwa location anakuwa ni mtu serious sana, hataki kazi iende hovyo hovyo kwa sababu lile ni jina na ile ni brand ya Joti inayotangazika pale. Lakini pia Manara amkoromea Celestine Ecua, Yanga ya wafuata Wiliete Kibabe. Akizungumza kupitia akaunti yake ya Instagram mara baada ya mechi ya juzi, Manara aliwataka watu walio karibu na Ecua wamweleze kuwa Yanga hawanaga uvumilivu na mchezaji anaposhindwa kuwapa furaha, na siku zote mashabiki wa klabu hiyo hawajawahi kupenda mtu bali wanaipenda klabu yao. Nikimnukuu Manara anasema, mwambieni huyo Ecua, hii ni Young Africans sio Simba Sports Club. Hatunaga uvumilivu kwa mchezaji. Sisi sio kama Simba wanafungwa mechi sita mfululizo na wanavumilia. Sisi Yanga tuna mapenzi na klabu yetu na si mchezaji. Kuna nafasi Ecua aliipata ambayo alikuwa na uwezo wa kuimalizia, ambayo alikuwa na uwezo wa kuimaliza mechi, akaweka mbwembwe na ubinafsi. Alipoona nafasi ya kufunga ni finyu, ndiyo akatoa pasi. Hebu pata picha Kibu Denis angesawazisha zile dakika za mwisho ingekuwaje? Najua kuna watu wanaona aibu kusema hili, mimi sio mtu aina hiyo, nimeona nimwambie mapema. Hii ni mara baada ya Ecua kuchelewa kutoa pasi kwa Mzize, mara baada ya kutaka yeye mwenyewe ndo afunge goli, lakini alipoona nafasi ni finyu akachagua kutoa pasi, mpira ambao ulikwenda kumgonga Rushine De Reuck ambaye alikuwa amefika kwa wakati katika eneo hilo, hivyo akiweza kumwambia bwana, sisi hatupendi mchezaji, sisi tunapenda timu. Lakini pia Mourinho ataja kurejea Benfica, timu ambayo alianza kuifundisha mnamo mwaka 2000 kabla ya kuondoka hapo akiwa na mgogoro na rais wa klabu hiyo, akatimkia vilabu kadhaa vikiwemo Chelsea, Manchester United, AS Roma, Tottenham Hotspur na vilabu vingi namna hiyo, lakini sasa anarejea kuifundisha timu yake ya kwanza ambayo alianza kuifundisha pindi alipoingia kwenye kazi ya ukocha. Jina langu ni Hamza Saif, Instagram I am Hasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.